Mambo vipi Sitti?
Shwari.
Baada ya taji la Miss Tanzania ukafungua foundation, ukaja na kitabu, maendeleo yakoje?
Ndiyo. Aha. Maisha mazuri tu kwa upande wa foundation nilivyoifungua, nilisimamisha lakini baadaye nikaamua nirudi Marekani niende nikasome. Kuna madarasa ibidi niende nikasome nijazizie kwenye degree yangu. Kwa hiyo nikawa nimeisimamisha lakini sasa hivi nimerudi, nataka nizindue tena. Na upande wa vitabu, kitabu bado kipo, kinapatikana Dar Free Market pale Imara Seko. Kwa hiyo yeah, maendeleo yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Chozi kama Chozi ni kitabu ambacho kuna ulioyapitia ikaja Chozi, bila shaka mapokeo yamekuwaje?
Ndiyo. Yeah, kwa sababu Chozi la Sitti ni kitabu ambacho niliandika kuhusu mapitio niliyopitia kwenye kambini nikiwa Miss Tanzania na pia baada ya tukio lote. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinafundisha nadhani wasichana wengi ambao wanataka kuelekea kwenye mambo ya urembo, wakisoma wanapata idea ni vitu gani ambavyo unaweza ukapitia kama msichana mrembo. Lakini pia upande wangu nimejifunza vitu vingi sana, na ndio maana ukilinunua Chozi la Sitti unaweza ukasoma na ukaelewa.
Na hichi kitabu cha Chozi la Sitti ni kitakuwa hicho tu au kuna mwendelezo wa vitabu vingine ambavyo utakuwa unaviandika tena?
Sijafahamu kwa sababu sijawahi kuwa na hobby ya kuandika vitabu, lakini baada ya kuandika hiki kitabu cha kwanza kimenipa mwamsho kwa sababu nimegundua kwamba unavyohadisia maisha yako ama unavyoamua kupublish maisha yako kwenye kitabu, unakuwa unafungua watu wengi waweze kuelewa maisha ni nini. Kwa hiyo mapito yako wewe binafsi kama binadamu inaweza ikawa funguo kwa maisha ya mtu mwingine, ama pia inaweza ikamsababisha mtu asiweze kupitia yale mapito ambayo uliyapitia wewe ikakuletea machungu kwa kumpa tu elimu.
Okay. Wewe ni moja ya misi ambaye ulishinda, sio? Na juzi kati hapa tuliona kuna misi ambaye mshindi wa kwanza alikabidhiwa gari na ile gari ikawa inazungumziwa sana, watu wengi walizungumzia.
Ndio.
Nafikiri uliona hiyo.
Aha.
We kama misi unasemaje kuhusiana na ile zawadi ambayo alipewa?
Mimi siwezi nikazungumzia sana hayo mambo kwa sababu mimi nilivyomaliza wakati wangu niliondoka nikaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kitu anachopata kwa wakati wake. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa wakati ule Sitti alipata kitu fulani, mwaka huu pia na ule mtu apewe hivyo hivyo. Kila mtu anaandikiwa riziki yake. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia.
Okay. Labda kwenye Miss Tanzania kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo haviendi sawa kwa watu wanavyodai. Wewe hilo unaliona
Kama nini labda nikuulize?
kuhusu?
Rushwa ya ngono ili mtu aweze kuchukua nafasi nzuri.
Kuhusu hiyo subject nadhani ni vile mtu ulivyolelewa. Huwezi ukasema kamati ndio inasababisha mtu ajiingize kwenye mambo kama hayo. Ni vile ulivyolelewa, ni vile ni nini unataka unapoenda pale, ni nini unataka na una lengo gani na hiyo kitu. Huwezi ukasema kamati ya Miss Tanzania ndio inawafanya wasichana wawe hivyo. Hapana. Kwa hiyo ni malezi na wewe mwenyewe, tabia yako na wewe mwenyewe ni nini unataka maishani.
Lakini huwa hawasumbui kwenye swala hilo la ngono?
Mimi sikusumbuliwa, kwa hiyo siwezi nikawasemea kwa watu wengine.
Na je, unaishauri nini kamati ya Miss Tanzania kwa sasa na kwa mwendelezo wa Miss zinazoendelea kuja? Ni vitu vipi labda walivikosa kwa mwaka huu na washauri waweze kupata Miss mzuri kwa miaka inayoendelea?
Kwa mwaka huu sikuangalia kama nilivyosema, sikuwa najihusisha sana. Nilikuwa nimefocus kwenye upande wangu wa elimu kwa sababu nataka sasa hivi niingie kwenye my career, niendeleze na ndoto zangu zingine kwa sababu na ndoto nyingi, siku aim tu kwenye mambo ya Miss. Lakini naweza nikawaambia kamati ya Miss Tanzania wawafanyie training wasichana kabla hawajaingia pale wanapokuwa wanawafanyia training. Nakumbuka sisi tulifanyia training, lakini wasisahau kuwafanyia training ya emotional. Unajua kuna physical, mnauandaa msichana kimavazi, kimwili, mazoezi na kila kitu, lakini emotional wawafundishe kwamba okay, kuna kushinda na kuto kushinda. Kwa hiyo mkubaliane na vitu kama hivyo, kwa sababu nakumbuka kipindi changu mimi kuna wasichana ambapo walisikia mimi nilivyoshinda, walizimia wengine, wengine walinibia mpaka vitu vyangu, sikuwa naelewa, unajua. Kwa hiyo lazima wawaandae wasichana ambao wanataka kuingia kwenye mashindano, wajue kuna kushinda na kuto kushinda, lakini sio mwisho wa maisha. Ile ni experience unaibeba, unasonga mbele, unapiga hatua nyingine, yani ndo maisha. Huwezi ukasimama sehemu moja ukasema tu Wewe ni miss and that's it. Hapana, lazima uwe na malengo maishani.
Okay. Sakata la umri kwenye ule wakati umeshatoa tayari taji la Miss Tanzania liliacha labda majuto gani kwenye familia yako?
Kwa familia yangu hamna kitu kibaya kilichoiacha, kwa sababu kama unavyoniona maisha yameendelea bado mzuri.
Nyinyi
Ukikutana na mimi unasema wow, Malkia Sitti and all that. Kwa hiyo hamna kitu chochote kilichotokea, maisha yameendelea. Na kuhusu mambo ya umri nadhani kutakuwa kuna siku specific ambayo labda tunaweza tukaongelea, lakini leo nadhani tumekuja kumsupport kaka Matukio. Yeah.
okay. Sema umemaliza masomo, nini unataka ufanye sasa?
Nikisema nimemaliza masomo ni kwamba sisemi ndo mwisho wangu wa kusoma, no. Mimi na mpango wa kusoma, nijiendeleze, nifike zaidi ngazi ya juu na ya juu. Lakini kwa sasa hivi nataka ni base kwenye my career, niko job hunting, lakini at the same time nataka eventually ni brand Sitti. Kwa hiyo inshallah Mungu akipenda kutakuwa kuna products za Sitti. Siwezi nikasema ni nini ama lini, lakini yes, Mungu akipenda nataka sasa ni rebrand jina la Sitti.
Kwa Tanzania kushiriki Bongo Movie uzuri pia waga ni kigezo mojawapo, na mamisi wengi ambao walipita tumeona wameingia kwenye Bongo Movie. Tutegemee na wewe kukuona siku moja huko.
Hapana, sijai kuwa na hiyo hobby, labda tunasema ama ni mtu mwingine ni hobby, mwingine ni career. Sijai kuwa na hiyo hobby ya ku act movie, hapana. Sitarajie.
Au sio?
Lakini wanasema never say never. Yeah.
Mimi nataka kujua uko na nani kwa sasa hivi kimahusiano ya kimapenzi.
About mahusiano ya kimapenzi, I think hiyo inakuwaga ni personal issues, au utangazaji kwenye TV wala nini.
Uko kwenye mahusiano lakini?
Hayo ni maisha yangu binafsi, kwa hiyo siwezi nikasema hivyo live, hapana.
Tunataka kujua Sitti yuko single, yuko na mtu.
Yeah, lakini ndo kama nilivyosema ni personal. Yes.